Imagine you are the one unayesoma leo unagundua Yesu aliwalisha watu, lakini wale waliolishwa hawajawahi kutambua kuna tukio kama hilo. Yaani nyinyi mnasoma saizi mnakuwa excited kwamba ilikuwaje bwana. Wenyewe waliofanyiwa haikuwabadilisha chochote. Kwa maana yake ni kwamba Yesu Kristo alikuwa anafuata na watu wengi ambao hawamjui ni nani, kama wewe ambao unamfuata Yesu mpaka leo hujawahi kumjua Yesu ni nani. Wengi Mungu akikupa msaada, you'll never care huo msaada ulipatikanaje, utafocus kwenye msaada, kwa sababu huwezi kumjua Mungu kwa kufocus kwenye msaada. Lazima ufocus kwenye namna alivyokusaidia, namna ulivyoamka hauna kitu, una kitu, ilikuwaje? You don't care about that, kwa sababu unafahamu tunacho, yani mimi nikipata msaada saizi ghafla sita focus, yani maana yake sitahangaika kwenye njia iliyotumika ambayo ni Mungu alitumia, ambayo ndio ishara, right? Maana yake amesema sign and wonders shall follow us. Tutafocus kwenye msaada na tuta celebrate msaada, tutasahau ishara za Bwana. Watu wengi sana hapo ulipofika, you are happy you are there, but hufahamu ulifikaje hapo na ukuaga kuwa na mawazo ya kufika hapo. Hujawahi kufikiria how. Watu wengi hawajawahi kufikiria mwaka 2025 uliishaje na alikuwa na hela, lakini uliisha na bado ana afya. Haoni kama ni ishara. How will you survive? Kwa sababu gani? Akili yako iko focused kwenye what you receive, not how you receive. That is where your brain is right now. Kwa sababu namna Mungu anavyooperate, Mungu anaoperate kwa ishara. Ndio maana Abraham mpa mimba Sara akiwa na miaka mingapi? 100. Amjui 100? Eh? 200. You speak in tongue, right? Hata hiyo hujui. 90. Sara alikuwa na miaka mingapi? 90 tena. 51. Sara, wengi mna focus Sara alivyopewa mtoto. Lakini how? Ndio maana nimewa challenge tu. How? Hakuna mtu anazingatia hilo swala. Majibu si haya hapa tayari. No one anayefocus kwamba Mungu alimpaje Sara mtoto. Na hakuna mtu anafocus hapo. Wote tuna focus Sara alizaa kwenye uzee. Uzee upi? Wakati unaambiwa una menopause sijui miaka mingapi, umeng'ang'ania tu hapa. Kwa sababu mbingu zimekuonyesha kwamba hakuna mwisho wa kuzaa, ni mpaka siku umeamua kuacha. Wengi hampo huko tena. Wengi saizi mpo kwenye menopause. Kwa sababu kama Abraham aliweza kumwamini Mungu in that level, mpaka kufika huko, hii inamaanisha imani, hakuna kinashindikana kwenye imani. Maanake tumbo lako haliumbishwi na menopause, haliumbishwi si na hali ya kibinadamu, inaumbishwa na imani yako. Watu wengi hamja focus kwenye, ndio maana nimekuuliza hata namna walivyopata mtoto, you don't know right now, una guess, lakini mnafahamu Sara alipewa mtoto. Ndio maana mtu anakuambia nachelewa, ni bora nizae. Yaani mtu yuko tayari atende dhambi kuzaa, lakini kuliko anaona anakaribia menopause, yuko tayari amtafute ile mwanaume tuko lizae naye. Imagine yule mwanaume anakuambia nataka tuzae tuna afu mimi hata usione. Imagine ile ni mwanaume la namna hiyo unazaa mtoto wako, ile bogus unazaa hapa hapo, ni tatizo hili. Hii ni spirit. Yaani mwanaume tu from nowhere lakubali kuzaa na wewe na umemwambia kabisa ati hata utamtunza mtoto, mimi ndo nataka mtoto sio wewe. Anasema hamna shida, njoo tuzae. Huyu mtoto wako unampenda kweli, unaye kuzaa naye. Ndio maana hata mwanamume azinie hana akili kabisa. Ushaona hilo andiko? Anafanya mambo yanaharibu maisha yake. Ana yuko ndani ya ndoa. Ndio maana mwanamume mwenye ndoa akiwa na ndoa na akazini, Biblia inamtambua ni mtu ambaye ana akili. Hii inamaanisha anafanya mambo anaharibu maisha yake huyu, anaharibu. Sio ana akili kabisa. Oh my God, hana akili kabisa. Solomon huyo. Hiyo hapo. Sasa mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kuzini maana yake ni ukiwa ndani ya ndoa, hana akili kabisa. Afanya mambo na anaangamiza nafsi yake. Hana akili. Tell your neighbor, hana akili. Sasa let me tell you, Yesu Kristo anawaambia. Ndio maana wana wa Israeli walifurahia walipovuka bahari ya Shamu na Mungu aliwauliza kisasi, but hawajawahi kujali ishara ya maji kutawanyika. Katika kusifu kwao hawakuwahi kumsifu Mungu hicho kitu. I'm trying to train your mind ili mnielewe hapa where we are going. Kwa sababu imani yako inajengwa kwenye namna Mungu alivyofanya alichokifanya na sio namna ulivyokipokea. Okay, bado mnaelewa ninachokisema. Wana wa Israeli, so, kusoma Biblia kwa nafasi kasoma mlango wa 16 wa Kutoka kuendelea mbele.
Wakati Mungu amewapa chakula, aliwaambia wasilaze chakula ndani, kwamba wakilaza kitaharibika. Kila siku Mungu atawapa chakula fresh, kwamba kazi yao ni kufungua milango, kuchukua mkate na kware kila siku asubuhi. Wana wa Israeli kwa sababu ya lack of trust walikuwa waamini Mungu. Mungu anaweza akaamka kesho ana hasira, Mungu na msasi wake hawaeleweki. Wakawa wanahifadhi chakula ndani, wakiamka asubuhi kimeharibika, alafu wakienda nje wanakuta mana fresh na kware. Angalia point yao, focus, chakula kinatoka wapi, wamtukuze hata Mungu namna kinavyokuja. Focus yao ni mkate na nyama. You are not hearing. Ndio maana Yesu akawaambia hamkufocus kwenye ishara. Mlifocus kwa sababu mlikula na kushiba. Hamjawahi kuwaza chakula kilitoka wapi. Ndio maana akasema hata kipindi kile, kusoma pale chini akasoma kwa nafasi akasoma. Akasema hata kipindi kile cha baba zenu aliwapa chakula hakuwa Moses bali ni baba yangu. Aliwaambia, ukisoma hapo chini, alijaribu kuambia nini kitu gani? Kwamba waliofikiria wana wa Israeli Moses ndo alikuwa akiwapa chakula. Labda kuna namna Moses alikuwa anatengeneza mikate kwenye bakery, afu anawaletea asubuhi pale nje, afu anawadanganya ni Mungu. Kwa hiyo focus ya chakula kitadondoka, mana itadondoka, hawakuwa na jambo la msingi. Na ndio maana baada, kwa sababu kilichoanza ni mkate walisema, baadaye wakasema na tunataka na nyama. Sasa walifikiria Moses ana bakery mahali. Ndio maana hawakufocus kwenye namna chakula kinakujaje kila siku. Na wewe kama unavyoamini hujui, kwa sababu mmoja tunachofurahia ni vitu. Unajua mimi ninachopenda, imani inaweza ikafanya vitu visivyowezekana vikawezekana. Sasa hiyo ni mojawapo namna vinavyowezekana, ndio tunatakiwa kufocus, sio vikiwezekana tukivihon ndio tunaanza kukimbilia matokeo badala ya kumtukuza Mungu. Iliwezekanaje hili jambo? Na uombe Mungu wewe ni wa ajabu, hata katika mazingira ambayo maybe jambo hili lisingeweza kutokea limetokea. E Bwana, na nitamwamini Mungu sio kwa sababu amenipa pesa au amenisaidia, ni namna alivyonisaidia watu wa Bwana. Wakati mimi nimelala, Mungu ananisaidia watu wa Bwana. Hii inamaanisha uweza wake ni mkuu zaidi ya what I own right now. Ndio maana wewe miracle ukipata una focus. Mtu anazungumzia namna kuna maisha yako. Mimi nikwambia maisha yako, nikikupigia mahesabu ya maisha yako, kama hujamuona Mungu njoo niambie. Kuna watu hapa Mungu amewasaidia, hamjui mmefikaje hapo. You don't know. You don't know. Hata ukachukua calculation yako na maisha unayoona, vitu unavyoviona, mshahara wako, ukapiga piga mahesabu, hakuna ramani, hakuna connection kati ya mshahara na maisha yako. Ndio maana when I trust God, I always trust pasipo njia. Kwa sababu Biblia inasema yeye anasema atafanya njia jangwani na mito ya maji jangwani na njia nyikani. Hii inamaanisha Mungu, when I wait on God, I don't care help will come from right or left. I know God is capable. I don't want to make someone to be my way. I know his ways is better. Kwa sababu kama niliweza kufika hapa na nikafika na nikaendelea kufanikiwa na kuishi hapa, I don't care what will happen tomorrow. I know God will make a way. Na nitamwamini Mungu kwa sababu ya namna anavyofanya njia kwenye mazingira fulani fulani. Na sitakaa ni focus kwenye hayo mazingira, bali nitafocus kupata njia zake na kuelewa namna vitu vinavyotokea kwenye ulimwengu wa roho, watu wa Bwana. Now I will believe God. You know why una fail? Kwa sababu una njia tayari. Ukitaka kumwamini Mungu, best njia zako. No, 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 no. You'll never. I love show ya imani. Show ya imani inatokea bila njia. Yaani haukuwahi kufikiria. Imani ukijibiwa kwa imani ni vitu ambavyo hukuwahi kufikiria na havikuwa kwenye plani yako hiyo wiki. Hiyo ndio imani. Ukiona plani bado hujaamini. Ii, bado, bado, bado. When you ask God for money kwenye biashara, ukiwa una njia, it won't work. Wakati Mungu anamwambia Abraham, mpeleke mtoto kamtoe sadaka. Alijua ana imani ya kumpeleka. Njia aliitengeneza ya namna ya kumrescue mtoto. Njia Abraham hakujua nini kinachoendelea. Alitembea kwa imani. He was not, alikuwa yuko sure. Abraham wakati anaenda alijua Mungu alichotaka ndo ametaka. Hakuna option.
Kwa sababu imani ni kama jeshi. Ukiambiwa lala chini na mkubwa wako, umuulizi kwa nini umeniambia nilale. Unagaragara kwanza, afu unamuuliza afande, kwa nini umeniambia nilale? Unatii amri ndio unauliza. Jeshini umuulizi mkubwa wako kwa nini nilale. Unalala kwanza, unagaragara kwenye matope. Alafu unamuita, unamwambia kwa nini uliniambia nigaragaze? Anakuambia hujapewa, hujasalimia. Inaonyesha unanielewa ninachokisema. Jeshini unatii amri, then baadaye unauliza kwa nini uliadhibiwa. Uulizi. Ndio maana kuongoza Wakristo ni kazi. Unaweza ukamwambia muamini Mungu atakusaidia hapa. Anaweza kuambia lakini unajua na hii biashara. Mungu hayupo huko. Usimpangie Mungu, usimlimiti. Ndio maana mana ilidondoka kutoka angani. Mungu akumpa akuambia mana tutatengeneza miracle ya bakery hapa. Na mabatla na manani wale wa kutengeneza watu wa nini wale? Wanabeki wanaitwa nani? Sijui. Hivyo hivyo. Mungu alikuwa anaweza kuanzisha kiwanda cha mikate, lakini ingekuwa sio imani. In a short, acha nikufupishie. Mungu huwa hapendi ufahamu wako umwelewe. Mungu always anataka kwa beyond ufahamu wako. Wako watu hapa Mungu anataka kuwasaidia kwa very short way. Wamejilimit kwa njia zao. Imagine mtu anapokea mshahara 500,000. Labda anamwambia, labda umeoa, unaambia mke wako, mimi sasa na 500,000 nitoa wapi hela? Where is your God? Where is your God? Where is your God? Is capable. Hahitaji kazi yako kukusaidia. Hahitaji your job to feed your family. You need him. Watu wengi sana hichi kitu. Na unajua nikikwambia mwishi kwa imani mnanielewa sasa. Kwa sababu mtu ana measure maisha yake na anakuwa humble na kiela. Nisikilize watu wa Bwana. Kama Mungu hawezi akaingilia system ya maisha yako, akasema nitainua watu kusini na mashariki kwa ajili yako. Nitainua mataifa ya kutumikie. Na taifa lisilotaka kutumikia, haujawahi kutamani kuona hivyo vitu vikihappen kwenye maisha yako. Nisikilize watu wa Bwana. When we ask God for help, hatuna target. Target ni Mungu, watu wa Bwana. Our focus ni yeye. Njia yote atakayetumia, we are pleased. Ndio maana Mungu akikwambia, akakuita akakwambia fanya kwenye kanisa, na ulikuwa kila siku unasikia neno la Mungu, maana yake wewe ulishawahi kusikia ukaacha kumheshimu. Uliwahi kusikia. Na hakuna utamwambia mtu kitu ambacho hakusikia. That's a very funny part. Wakristo wengi unafahamu tatizo, anakuambia nitapata wapi? But wewe ukimwambia anapata. Niliwahi kuambia watu, you will never love God kama hujifunza kuishi kwa plan na imani na kumwambia Mungu, my plan is to do this and this in your kingdom and I know utamtukuza mtoto wako. Nisikilize, ishi kwa mshahara, you'll never make it. Ishi kwa biashara yako, you'll never make it. Abraham na utajiri alikuwa nao, Mungu bado alikuwa anampa utajiri kwa kupitia wafalme wengine. Wewe unaniambia, anamwamuru yule jamaa Abimelech, anamwambia mpelekee na ng'ombe na hela. Yaani mtu ambaye he has everything. Maana baraka za Mungu hazizuii kwa sababu you have everything, watu wa Bwana. Hii inamaanisha Abraham alikuwa bado kwenye imani ya kubarikiwa na Bwana. Ndio maana blessing hazikuwa kustop weather, na tayari alikuwa na kila kitu, but blessings zilikuwa zikimfuata kupitia wafalme wengine, watu wa Bwana. David alikuwa anabarikiwa na wafalme wengine na alikuwa very rich. Solomon, wafalme walikuwa wakimletea dhahabu na gold. He was very rich. How? Kwa sababu imani yao kwa Mungu haikuwahi kuyumba. You are the only one of you unamwamini Mungu kwa sababu ni maskini. Nisikilize watu wa Bwana. Read your Bible. Unajua ukisoma Biblia, I love Bible. Mtanielewa. Nasikia mnielewagi unajua saa nyingine kwa sababu hamsomi Biblia. Abraham alikuwa anakuwa blessed kila anapokanyaga. Israel na kiimani chao kidogo cha Musa kumwambia Moses. Nisikilize. Mungu alimwambiaje Moses? Yuko utakuwa Mungu, Haruni atakuwa nabii. Kesi ilianza na Mungu mwenyewe. Kumwambia Moses ni Mungu. Ndio maana Mungu alicho declare Moses kaburi lake ulioni mpaka leo. Mungu alimwambia Moses, wewe ni Mungu, utakuwa Mungu. Haruni atakuwa. So ni Moses, angalia, nimekufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Unajua Mungu akisha declare hilo neno, hicho kitu hakiishi. Ndio maana wana wa Israeli focus yao ni Moses.
Unawezaje kuweka kaburi la Moses na likaonekana? God is clever. Sijui naelewa ninachokisema. Bali la David linaonekana, la Moses hujui lilipo. Hiyo kesi isingeisha mpaka leo. Hakuna sehemu takatifu duniani kama hiyo sehemu ingekuwa leo. Usingeweza kuingia kirahisi hiyo sehemu. Taifa la Israeli watakuua. Yesu angekuja pale Yerusalemu, wangemfumua kila siku na mawe. Moses bado yuko kaburi lake. We ni nani? Mungu. Lakini angalia wana wa Israeli wametembea katika utumwa, wamevushwa na Mungu wakiwa maskini. Watu wale wale walikuja wakavua vitu walivyovivaa, wakatengeneza ndama wa gold. Ndama wa gold. Niambie ni utajiri wa namna gani watu wa Bwana? Wewe ukipewa gold kilo moja tu, mbili, maisha yako unajua yameshanyoka. Wenzako wana ndama wa gold, wamemyeyusha. Na Biblia inasema kwamba gold iliisha. Hawa watu ni Mungu aliwabariki kupitia maadui zao. Maanake wakikupiga mahali walikuwa wanachukua, na Mungu alikuwa anapitia location kwenye gold na mifugo. Let me tell you, you are the only one ambaye umechoka saizi, kwa sababu imani yako kwenye utu wako wa ndani umechoka kiasi kwamba unaulizwa kwani uamini? Unasema Mungu amechelewa. Na kuna ile kauli chini, Mungu anachelewa, achelewa la wai. Ni Mungu wako. Mungu anataka uwe na imani. Mambo ya kuchelewa na kwa hiyo hayo hayakuhusu. Tatizo kuna njia umeshamwekea Mungu. Kuna ile dili kitiki. Nitatoa, kuna ile nitatoa sadaka sana. Kuna ile mwambie Mungu, I want to serve you kwenye kanisa right now. I need 5 million. So ile dili. Achana na dili. So ule mshahara nikilipwa ile malipikizo yangu ya hela. Usimtumikie Mungu namna hiyo, utafeli. Utafeli. Manake huwezi kumwamini Mungu kwa sababu ya dili zako. Ni muhimu kumwamini Mungu ya kile unachokifanya. What I meant ni kwamba ikifika sehemu nataka kumfanyia Mungu kitu mwezi huu, usimwambie Mungu ukampa Mungu condition. Never give God condition. How can you give master condition? Can you tell your king? Unampa condition king wako. You know is your king, is capable, is able. Kuna siku tulikuwa hatuna hela, tunataka simu. Tukapiga maombi kwa mlimani, we hatujui simu inatoka wapi. Mimi sina simu saa hiyo hapa. Kwa na simu ni miracle, ni utajiri. Tukatoka, tukasema twende tukafanye, tutembee tembee, tufanye window shopping. Yaani tuangalie simu ili tukipata hela tununue. Tumeshaomba Mungu. Tukaingia kwa Benson. Kuna Mwarabu mmoja akatoka akatuambia, nyie mnafanya nini hapa? Tukamwambia tunaangalia simu, nataka simu gani? Nikamwonyesha ile. Akamwambia chukueni na msikanyage hapa tena. Sijui mnaelewa ninachokisema. Tukachukua na simu. Case closed. Hii inamaanisha sisi hatukufahamu kwamba msaada uko pale. Sisi tunaenda kufanya window shopping. Kwamba tuende kuchochea imani yetu, tukaangalia angalie simu. Na tumetembea kwa miguu mpaka kwa Benson. Tumetoka Mushono huko tunatembea kwa miguu, hatuna hela nauli. Tunarudi na simu na miguu na hatuna nauli, tuna simu. Alituambia msikanyage hapa tena. Sisi hatutaki kujua aliona nini. Sisi tunachojua ni kwamba ile ni ishara kwamba Mungu yuko pamoja na sisi watu wa Bwana. Imani ilikuwa kubwa, hujawahi kuona kwenye hiyo ishara. Sio kwa sababu na simu, ni namna tukio lilivyotokea kwenye haya mazingira. Lakini wewe angalia maombi yako na mtego umeweka kabisa kwa mtu fulani. Nisikilize watu wa Bwana. Sikuwahi kufahamu in my life kama tunaweza kupewa simu hivyo like that. Na mimi nilichagua touch for mimi ndo touch yangu ya kwanza nilipewaga bure. Yaani ile touch screen. Nilichagua the best. Sionee mtu huruma hapa. Baraka za Mungu zimekuja, hamna huruma watu wa Bwana. Huwezi kusema chague bei rahisi. Ya nini? The best Nokia touch. Huyo uniambie kitu za hiyo. Si unanielewa ninachokisema? Unaniambia nini? Baada ya muda ujue miracle za ajabu. Tukaanza kumwamini Mungu. Mara si nikapewa BlackBerry. Sio simu zikaanza kuja tu. Simu nyingi, yani ikafika sehemu na masimu sasa kama matatu manne hivi. Nikasema swala la simu tumeshalishinda. We can move forward. Sijui unaelewa ninachokisema. Sasa tuanze kudeal na chakula. Kwa sababu una simu, una chakula, una vocha, wewe unategemea nini? Ni hamjajifunza imani watu wa Bwana. Unajua, unafahamu watu wengi sana nikiwaangalia ni kwa sababu tumejifunza tu kulialia. Na hali yangu Mungu unajua anapopitia. My friend. Sasa hiyo ni either usimame kwa imani, unayemlilia hakuna. Na mimi leo kumwambia Mungu, nikiona nafanya uzembe, kama kuna watu wanawalilia waondoe. I better be alone so that I can grow deeper. I'm very proud to tell you, mimi na Mungu hawezi kututenganisha. Hii nakuhakikishia huwezi. Yaani ukifikiria kwamba utanivuruga, utanichezesha tu.
Utasimama hapo hapo. Wangapi umefika level? Tamani kufika level ambayo nothing on earth, kama alivyosema Paulo, yayamo yanayokuja kitachonitenga na upendo wa Yesu Kristo. Nadhani ukaombe usiku wa leo. Maybe kwa nini Mungu akusaidii? Sio kama Mungu akusaidii, una mipango, una njia nyingi umeziweka. Mungu ukifanya hivi tutaenda hivi, ukifanya hivi imani yangu itakuwa sana. Mwamini Mungu kwenye kila kitu kwenye maisha yako. But Mungu akitaka kukusaidia usimpangie namna. Sijai kuona mwanamke mjamzito anamwambia daktari usinivue nguo. Daktari nimekuambia usinivue, mimi sivui nguo, mimi nazaa hivi hivi. Umpangii. Yeye anakwambia parapovua. It's a very serious. Kwanza kumwambia, mimi unajua mimi nani mume wangu hapendi. Hiyo hamna saa hiyo watu wa Bwana. Hamna. But ukija kwa Mungu unafahamu. Mimi ndio naogopa na mtu unabebaje mimba miezi 9 wakati mwanamume tu ana kitambi kinamsumbua. Alafu unaoa unanenepa. Mtu anabeba mimba miezi 9. Tumbo unakuwa mkubwa namna hiyo na wala hajisikii vibaya. Anakaa saluni siku nzima. Amekaa tu sehemu. Mimi saluni na struggle mpaka inabidi nyoe mwenyewe, wakati mwingine sina nafasi. Alafu mtu mwingine mwanamke siku nzima yuko saluni tu anasukwa, anasukwa na arudi nyumbani anapika. Mimi ningekuja ningekufa kabisa, ningelala hapo na nilikuwa na dawa usingizi watu wa Bwana. Hao unikalisha sehemu siku nzima. Alafu unanenepa. Mwanaume mimi nashindwa kuelewa sana hii swala ya Mungu. Uyajua ulioa. Sijasema kwamba ndio kuna shida. Nadhani mnanielewa wanaume ninachozungumza. Hiyo ni timing bomb. Ukiilea vibaya itakusumbua kwa baadaye. It's a timing bomb. TikTok. Inamaanisha you must be very careful. You need God ukishaoa kuliko kipindi ukiwa single. Inamaanisha imani yako na bado iwe sharp mwanaume kuliko mwanamke. Mwanamke ni mtu wa hisia, wewe ni mtu wa imani. Mwanamke akishakuoa, ukishamuoa mwanamke, kwako wewe ni mtu wa feelings. Kwa watu wengine iko strong, kwako iko weak. Nimesemaje? Kwako anakununia, akifika wengine anacheka. Wewe ulikuwa mna nyumbani. Unaambia ni wewe nimekununia, wengine hawajanuniwa. Kununia kwangu hakuna uhusiano na wengine. I am dealing with you. Ogopa mtu ambaye anaweza akakununia wewe, afu akachekea community. Yaani anajua kugawa. Wapi kukasirika, wapi sio kukasirika. Wakati mimi nikasirika, nimekasirika huku, nimekasirika huku. Yaani I'm pissed off. Yaani but kuna huyu anakasirika hapa. Huku akasiriki. Afu unacheza na huyo mtu. Anacheka, anacheka. Akafika nyumbani, ameingia getini. Wewe vipi? Mbona kulikuwa unacheka? Kakaa kimya. Alafu unasema, hey, unawezaje kunenepa kwenye hali kama hiyo watu wa Bwana? You need faith. Ninyi hamjanielewa watu wa Bwana. Ndio maana akasema ishi na wao kwa akili. Ukitaka kujua akili lazima Bwana akupe akili katika mambo yote. Ikiwepo mke uliomuoa, maana yake you need to live with understanding with her. Kwa mkigombana nyumbani, akija kwetu akiwa anacheka, anasema, huyu si alikuwa, huo ni, hiyo ni wewe, ni wewe. Kwetu sisi hatuna shida. Kwa sababu kwako anakuwa ana act weak, kwetu anakuwa strong. Wakati mwanamume akikasirika amekasirika kote. Yaani maana yake ungemkuta kushida hiyo hiyo, atagombeza watu huku, yaani but yeye wala. Ni watu wawili tu duniani umeambiwa uishi nao kwa akili. Mmoja wao wanadamu ni mwanamke. Ishi kwa akili. Tumia akili yako vizuri. Unaishi naye kwa upendo. Mpende. But upendo hauendeshi maisha ya mwanamke. Understanding. Mwanamke kumpenda ni ngumu. Unampenda with understanding. Namna unavyomuelewa. Sio namna unavyopenda community, wanawake wanavyotaka. Wa kwako ni tofauti na wanawake wote. Kwa kutaka wanawake wanapendaga sio hiyo kitu hakuna, ni yeye details. Kwa you need to study her. Mungu amekwambia mwanaume mstudy mwanamke wako ili uishi naye kwa akili. Mwanamke hataki love emoji. Ukimwambia kwenye uchumba imeisha. Huku love emoji sio ya muhimu. Wampe watu wengine. Wewe sasa ni understanding. Ana fall in love kwa understanding. How you unavyojua codes. Uhitaji imani hapo. Mungu akufunulie vitu. Ndio maana ndoa nyingi kwenye kanisa watu washaoana wanasema lakini mke wangu ni mwombaji sana, mbona mgomvi? Kwenye maombi sio mgomvi. Kwako tu. Kwa Mungu analia kabisa. Kwako. Kwa mke wako wa kanisani na mke wako wa nyumbani wanatofautiana. Sasa mtamani mke wako wa kanisani au mke wako wa nyumbani, you need understanding. Wanaume mnanielewa? Kama mjakuwa mjawahi kufahamu, mnatakiwa kuwa na imani. Ndio hapa. Hallelujah. Hallelujah. The fun fact, nimalizie tukaombe. Kama unaweza kumwambia mke wako I love you, wala asimguse, but mwingine akamwambia akamgusa hata mdogo wake.
Very funny thing. Very funny thing. Timing bomb. Mungu amekupa hapo. Unaweza ukakata waya mwenyewe sasa ili siwe time, ili iache count muda, au kaacha tu mpaka ikalipuka. Maamuzi ni ya kwako. But ti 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 ti. Wewe si nini nini amenyamaza. Sasa lakini mke wangu naongea sana. Yeye kashamaliza, kaeka moyoni. Hey, wewe amen. Lakini mke wangu kaeka moyoni kwenye box. Maka na package different kind of na zina zip kama za kufunga nyama za kwenye fridge. Aleka hapo. Wewe ukijua imeoza lile jambo unakuta liko kwenye freezer. Ukifungua namna ile ligeusha tu ni bichi kama kawaida watu wa Bwana. Siku unashangaa mifuko inafungua shwa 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 shwa. Na ila miaka 3 iliyopita na lilikuwepo. Sio unaelewa cha kusema. Lakini sisi tumeokoka tuko tusahau. Nilishasahau ila umenikorofisha. You need God. You need God. Mimi nikizungumza hivyo hamnielewi. Wanawake sio watu wabaya, watu wengine ni kwa sababu namna walivyoumbwa na Mungu unafahamu. Wako weak kwa watu wanaowapenda. Wako strong kwa watu wengine. That's how yaani Mungu alivyoumba. Ukishasema unampenda tu, kashalegea. Kachoka kabisa. Mtafute mwanamke single huko, yuko busy, ana mambo mengi. Ngoja umuoe sasa. Aya! Choka, amechoka kabisa. Yaani kama mikono yake haifanyi kazi, miguu inabidi umwezeshe mkono, umwezeshe mguu, umsukume. Sio unaelewa kusema. Ukiamka usiku kuomba umwamshe, hata kama alikuwa anaombaga. Zamani alikuwa anaamka mwenyewe, sasa hivi upo. Kachoka, umelegea. Choka, taka kubembelezwa. Mke wangu njoo tuombe basi, tumuombe Mungu. Zamani alikuwa anaomba mwenyewe, lakini sasa hivi ameshakuomba. Na usipomwamsha, zipu shwa. Eleweka pembeni. Siku mwambie umwamshe. Eti mume wangu, mke wangu leo nimechoka niamshe. Anakuambia unakumbuka ile siku tafadhali kuniamsha. Na mimi sikuamsha. Au anaweza akakwambia nitakuamsha na akuamshi. Asubuhi anaanza kufungua zipu. Unakumbuka siku nilikuwa nakuangaliaga tu. Kuna wanaume wa kanisani wengi mna shida. Mnataka wake zenu waoe kama ninyi. Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Yaani it will never going to happen. Ndio maana imani ukishaoa unahitaji Mungu. Yaani the moment umedeclare umeoa, unaambia Mungu nashukuru, ninampenda huyu mwanamke. Na nataka sasa nikamkuze, nikakue. Maana yake nishapata kiumbe dhaifu. Sasa help me to understand namna ya kuishi na huyu tu. Ndio maana mwanamume yote akianza na wake nje anaharibu, kwa sababu wa kwako wenyewe bado hujafunuliwa. Ndio maana sio unapata muda wa kuchat na wanawake usiku. Ii, wa kwako tu huyo bado una mafunuo ni mengi bado. Bado kuna kuunlock hizo zipu, nani mzivu vingine viondoke kabisa. Sijui unaelewa mabox mengine kufungua fungua, kata kata kamba. Sijui unaelewa kusema watu wa Bwana. Alafu bado unaanza kuflirt na wanawake wengine. Nachoka mimi mwenyewe. Unawezaje? Biblia inasema tu akija kukwambia mwanamke akija kukwambia vitu namna hujawahi kumfurahisha maisha yake yote tangu umemuoa, unaweza ukazimia. Wewe unafurahi unanicheka cheka. Mimi wala sijawahi. Hujanijua. Acha niwaache hapa. Mzee mwana mkafika hapa sasa naongea. Hii inamaanisha most of people wanafikiria waliwahi kuwafurahisha wake zao kwenye maisha yao. Maybe katika asilimia 100 ni asilimia 5 tu. Zingine tu ameamua kuendana na wewe. Yeah, ameniambia ameamua kuwalai. Yes. Nikifundisha hivyo watu wengi wanafikiria haya mambo ni ya kuchezea chezea. Mimi nakwambia moja ya kitu atakufanya ufail kwenye Ukristo ukiwa mwanaume ni ndoa ulioa. Usiamke kuomba, ni ndoa ulioa. Na sio mke wako ni mbaya. Kumbuka kauli nilisema, amekuwa dhaifu kwako. Mnataka aishi kama kipindi kile mlikuwa mnaishi separate. Hawezi tena, amechoka. Sasa hivi yuko anataka yaani kuna namna yote yani msukume sukume. Mwanamke anaweza akapush muoane, but akishamuoa pushing inaishia hapo. Nisikilize, a woman anaweza kukununulia suti. Akimaliza kuoa suti hiyo mambo imefutwa. Habari ni mpya. Bado mjanielewa, mnafahamu. Mbona kipindi kile na nini ulikuwa unanis? Sasa hivi umenioa. I'm very weak. Mwanamke anaweza akakuacha kuongea na watu wote kwenye dunia mkiwa mjaoana. Si ukioana unachaguliwa. Kwa sababu kipindi mko duniani alikuwa anawaangalia kabisa, yule huyu atanharibia huyu. Maneno yake huyu atakuharibu huyu. Na usipowasikiliza ni kweli huyo mtu atakuharibu. Kwa sababu anawajua watu. Anaanza kuprotect ndoa. Mungu ameumba jambo jipya. Mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa mwanamke anajua marafiki zako wote na tabia zao kuliko unavyojua. Are we together? Mnagundua unahitaji imani. Ndoa itakuwa nzuri tu kama mwanamume anakuwa kiroho na kumjua Mungu na kumjua mke wake. Ndoa inakuwa the safest place.
Inakuwa chaos kama mwanamume hakui kiroho, amjui Mungu na amjui mke wake, ni ugomvi. Na mmefunga, mnamaliza kufunga siku 3, hamuongei kesho. Na hakuna andiko limesema mwanamke maombi yake atazuiwa baada ya ugomvi. Ile okay, mwanamume ukileta ugomvi baada ya maombi yako ya pale yote hayaendi mbinguni. Yako locked kwa mke wako. Kaya lock. Kwa ukitaka na kuomba lazima ukamwambie mke wako kwamba tuelewane. Si mnanielewa? Now wanaume, I train your mind to know God. Kwenye kanisa wanaume wamedanganywa kwamba wenyewe hawapaswi kumuomba Mungu, hawapaswi kukua. Wenyewe ni wafanya kazi sana. Wanawake ndio wanatakiwa kuomba. Kwa hii information nisikilizeni wanaume. Kwenye historia ya Biblia waombaji wakubwa ni wanaume na sio wanawake. Wanawake kazi yao ni kulisha familia. Yaani wewe uprovide ya lishe, kulima bustani. Ndio kazi zao za zamani. Hii inamaanisha angalia wakina Moses. Wewe unafikiria kwa nini Mungu hakumuita mwanamke awe Moses? Unampelekaje mwanamke siku 40 sehemu unampikisha tu maombi? Unamjua, unamsikia. Nitakwambia Mungu, my feelings haziruhusu kuwa hapa. Sio unaelewa ninachokisema? Ndio maana Mungu ali make sure kuna mzigo, kuna nguvu ya ameweka kwa wanaume, aliwajenga kwa sababu alifahamu namna alivyoumba wanaume na namna alivyoita. Ndio maana kwenye historia ya Biblia hauoni nabii mwanamke. Mungu alimuita only men. Kwa sababu mwanaume ni mtu anaweza akadea, anaweza akaishi maisha yote, anaweza akaamua. Mwanaume hajaumbwa kuwa mlegevu. Ndio maana mwanaume akiwa analegea mpaka mnashangaa. You know what I mean? Mpaka unasikia kichefuchefu, unaweza kutapika. Yaani kwa sababu namna mwanaume alivyoumbwa, namna anavyo act, namna anavyoongea, namna anavyosema. Mwanamume hapaswi kutengeneza mazingira ya kuonea huruma. Kwa sababu mwanamume ndo anapaswa mke wake ndo atengeneze mazingira ya kuonea huruma kila wakati. Nature take place. A man is the man of faith. Ndio maana nani anapaswa kuwa na imani kuliko mwanamke na mwanaume? Mwanaume. Mwanamke akiwa na imani kubwa kuliko wewe, anakuwa mwanamume wako, anakucontrol, anakuwa na say kwa sababu ya imani. Imani ikishakuwa kubwa, mwenye haki, ukikaa watu wawili mwenye imani, mmoja mwenye imani kubwa na ndogo, mwenye haki kubwa ni mwenye imani kubwa, full stop. Ndio atakuwa anakuelekeza vision ni twende hivi, vision ni hivi, vision ni twende hivi. Unakuwa usio offended, maana yake wewe ndio umeruhusu hiyo disaster. Timing bomb, tick tick, kata waya mapema. Simama kwenye nafasi, kata waya. Ile bomu lisiendelee kuhesabu. Si unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Si unafahamu hata mabomu ya movie yanaishiaga pale kama sekunde kadhaa pale. Linakaribia kulipuka hivi, steering anakata waya. Shap. Kata waya. Rudi kwenye sasa, anza kutoa direction. Mwambie ninamwamini Mungu, tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Usiseme mimi naomba sana, sema mimi namwamini Mungu sana. Then utashangaa everything kinaanza kwenda, kinaanza kualign, na Mungu anaanza kukusemesha, na Mungu anaanza kuzungumza na wewe namna ya kurani familia yako. Very simple. Watu wa Bwana,